Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi, huku maelfu ya wafanyabiashara wakiingia kwenye maandamano wakilalamika kutokana na kile ambacho wanasema ya kwamba KRA imepandisha ushuru kiwango ya kwamba sasa imekuwa ni vigumu kufanya biashara zao. Kabla sijawafahamisha kwa kina, mtazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa na wafanyi biashara hapa nchini Kenya, hasa wafanyi biashara kutoka kule jijini Nairobi, leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka wa 2026, ni siku maalum ambayo imepangwa kwa ajili ya kupeleka malalamishi yao kwenye ofisi za KRA Times Tower kule jijini Nairobi, ambapo tunapozungumza sasa hivi tayari waandamanaji, wafanyi biashara, makundi ya wafanyi biashara tayari wameanza kutoka maeneo mbalimbali kule jijini Nairobi na kuelekea pale Times Tower kwenye ofisi za KRA, ambapo wanataka matakwa yao yaweze kusikizwa na ule ushuru uweze kuteremshwa, kwa sababu sasa inakuwa ni vigumu hawa wanabiashara kutoa mizigo zao nchi za nje ama kuimport mizigo na kuzileta hapa nchini Kenya kwa ile bei ya kawaida ambayo walikuwa wamezoea. Kwa mfano, mtazamaji wangu, kama wewe ulikuwa una export container kwa shilingi milioni 2, sasa hivi huenda ukagharamika hadi shilingi milioni 3.2, jambo ambalo sasa hawa wafanyi biashara wamesema kwamba enough is enough, wataingia kwenye maandamano kwa sababu inaonekana tu ndio lugha peke yake ambayo hii serikali ya Kenya Kwanza inaweza kuwasikiza wananchi, inaweza kuwasikiza wafanyi biashara. Hawataendelea kukimya wakati biashara inaendelea kuwa ngumu, wakati hata customers wameweza kupotea kwa sababu ya vile ambavyo bidhaa zinaendelea kupanda. Lakini je, leo serikali iko tayari kuwasikiza? Kwa sababu watazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi kule jijini Nairobi biashara zimeweza kutatizika. Unaona pia usafiri umeweza kutatizika kwa sababu ya haya maandamano ya siku ya leo. Nataka nikupeleke pale ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku maelfu ya waandamanaji wafanyi biashara wakiendelea kumiminika pale jijini Nairobi CBD kufika kwenye ofisi za KRA Times Towers, ambapo pia maofisa wa polisi wameanza kushika doria ili kuhakikisha kwamba kama kuna maandamano ambayo yatafanyika basi yakuwe ni maandamano ambayo ni ya amani, hayana fujo, hayana ghasia wala uharibifu wa mali. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ningependa kukuomba ulike video na pia uweze kusubscribe ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Mapicha oya.
Tafadhali tusikizane. Tafadhali, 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 tusikizane. Yes. Tusikizane, tusikizane, tusikizane.
Yes. Haya, tafadhali, tafadhali. Haya, tunyamaze kidogo, tunyamaze kidogo tafadhali. Haya, tusikizane kidogo tafadhali. Yes, my leaders. Yes, tusikizane kidogo, tuwache vuvuzela, tuwache kidogo, kidogo, kidogo.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na kwa kweli leo sio biashara kama kawaida, it is not business as usual. Unaona biashara nyingi pale jijini Nairobi zimeweza kufungwa. Wanabiashara wameamua kuungana, waseme enough is enough. Lazima ule ushuru ama ile tax iweze kuteremshwa kwa kiwango ambacho kitawaruhusu wafanyabiashara waweze kuendesha shughuli zao kwa njia ambayo ni ya manufaa, njia ambayo inaleta faida bali sio kuleta hasara. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, sijui kama uko kule jijini Nairobi sasa hivi hali iko namna gani? Je, unaona leo kuna utofauti wa vile ambavyo maduka yamefunguliwa? Kwa sababu maduka mengi sasa hivi yameweza kufungwa. Wameamua kupeleka malalamishi yao hadi kule kwenye ofisi za KRA pale Times Towers, ambapo tayari nimekuelezea kuna makundi ya wanabiashara ambao wameanza kufika pale na wanabiashara wengine kutoka maeneo mbalimbali pale jijini Nairobi wanatarajiwa kufika pale Times Towers jijini Nairobi ili kuwasilisha malalamishi yao. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo so ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.